Ni nani unakuja kuomba msamaha?
Hey, jamani, lazima tu ya, si by the lazima tukue tukiforgive, tukue na hiyo roho ya kusamea watu.
Kusamea si shida.
Hata kama umetukosea, yaani unakuwa na hiyo roho, msamee, msamee tu.
Ni sawa, kusamea nimekwambia si shida. Lakini sasa shida inakuja kuingilia hapa kumpea mali tena.
Ah, si umpe mali tena. Amekuja umsamee, umuaccept. Sio mali yake si ashaharibu.
Mi labda nisamee shingo upande.
Shingo upande na mtoto wako.
Nitasamea shingo upande. Nimekwambia watoto wa siku hizi.
Hey.
Labda nisamee tu shingo upande, lakini ile kusamea direct hapana.
Au basi msamee 20%, mpe basi 20%.
Yangu atapata tu 5%.
Jamani Mwende. 5% only.
Yangu atapata 5%.
5%.
Ndo sasa develop hiyo akili yake vizuri, akuwe na akili yake timamu.
Sasa meaning huwezi muaccept back.
Ah.
Hata hezi kama alipale.
Hapa atafika ni muaccept sasa nimwambie karibu, chukua kiti au unataka msamaha. Sasa nimwambie kesho, hata sijui ni kesho, huo wakati tu.
Alipotea,
Sasa si unaweza rudi uende uendelee kutafuta tafuta.
Aende wapi? Hana anything. Tena amekuja na manguo nguo zake imeraruka nadhania ni mwenda wazimu.
Sasa hata kama
But ni mtoto wako. Amesafa yake yote. Amepitia magumu, amekula hata na nguruwe. Hii chakula yenye utupa kwa pipa amekula hizo. Sasa ameona, life Na niko na familia.
Sasa bado.
Wacha nirudi kwa baba yangu, wazazi wangu. Nione kama watani accept.
Sasa ningemwambia sasa
Huwezi muonee huruma huyo mtoto.
Huruma hapo nayo haiko.
Hata basi alale jikoni basi. Alale
Jikoni yangu hailali watu ambao hawana adabu, ambao nawapea mali na nikiwapea mali yangu wanaenda kuharibu, eti na nakuja alale kwa jiko. Haezi lala kwa jiko.
Alale tu jikoni basi.
Sasa atalala nje na mbwa.
Kama huwezi msamehe. Alale nje.
Atalala nje na mbwa.
Unajua itafika time utaanza kumhurumia huyo mtoto.
Sasa labda wewe tuseme wewe ndio uko na huruma juu watu wengine sasa huruma ingine nayo. Ah ah.
Jamani.
Hiyo si kufunza mtoto.
Haya, hata kama siku ameshafunza na ulimwengu huko nje, amerudi umsamee.
Na bado hiyo ulimwengu haijamfunza kabisa.
Imemfunza vizuri.
Wacha imfunze kabisa, atakapokuwa amefunzwa kabisa akaelewa. Sasa tenda apate akili ya kutafuta kazi mahali kwa bidii.
Atafute wapi jamani?
Si alikuwa anakula na nguruwe, si ndio?
Eh, alikuwa anakula, yes.
Nikuulize, si hapo alikuwa anakula na nguruwe, alikuwa analipwa? Ehe, alikuwa tuseme chakula amenyima.
Kukula na nguruwe.
Chakula amenyimwa.
Na huyo boss pia mwenye alikuwa anamkazia, hakuna alipwi, food akuli. Ana place pa kulala, analala na nguruwe penye nguruwe wanalala vile.
Okay, sasa atazoea kazi.
Analala mahali pale.
Atazoea kazi hapo. After that akili yake itakuwa imemature, anaenda kutafuta kazi mahali pengine. Hapo atatafuta mahali pengine, niko sure hata atalipwa. Akilipwa atajiprovide.
Ajiprovide. Na itafika time ama huyu mtoto umwambie aende, akufe, yani afariki. Utamuaccept?
Ah, wakati wa kufariki, naam, ataleta kwangu lakini si ataletwa tu azikwe.
Naam.
So hakutakuwa na story mingi mbele hapo.
Lakini utafeel hiyo pain.
Pain gani? Kwa watu ambao hawana huruma na wazazi.
Hiyo pain.
Kitu ya kwanza huyo mtoto hakuonea mzazi wake huruma. Juu hakuna vile mzazi anajitoa anakupea mali yake na hiyo mali badala uende uikalishe vizuri utumie vizuri, wewe unaharibu. Kitu ya kwanza hapo hujaonea mzazi wako huruma. Sasa haina maana ukirudi nyumbani una accept unataka mzazi wako atakuonea huruma. Unaona?
Kama upande wangu, mimi nitamhurumia. I will just accept.
Lakini labda wewe.
Eh, ndamkubali cause ni mtoto wangu. Hata kama sitamsamea 100% cause hata sitamwamini. Hata kama ni 20%.
Sasa unaona utamwamini.
Ndampea.
Sasa mimi hapo kwa kumwamini siwezi.
Na nampea shelter cause amepitia mengi, nampea shelter na kumkaribisha nyumbani. But mali siwezi mpea tena. Cause hiyo mali ni ya mtoto mkubwa. Hiyo mali siwezi mpea, but nitamsamea. Hata kama ni 20% nitamsamea.
Sasa mimi atalala nje, alale na mbwa, kesho yake amke, aende ajiendeleze na maisha yake, alale nje huko ama aende akachapua kwenye atauliwa. Mimi sasa hapo sitajali.
Jamani.
Ehe, hapo sitajali.
Hey.